Assalamu alaikum waumini, salamu nawapatia. Mungu akulipeni kheri nyote mnoniangalia. Hapa utapata mazuri na mengi yanovutia, kikubwa kuwa tayari katika kufuatilia. Ya Rabbi niongoze vyema nisije nikapotea, nijalie yalo mema wewe ulioyarizia, na yote aloyasema mtume wetu nabia, moyo usijesimama wakati sijatubia. Niepushie hasad na husda za walimwengu, nikemea yalo maovu nami niwe na uchungu, nisivae dunia nikajifanya mzungu, zikinikuta changamoto nijue riski mafungu. Nijalie binadamu nijue kuishi nao, sio kila watalofanya niwe naungana nao. Niepushe na tamaa kwenye kipindi cha mafao, nipe moyo wa kutoa, sio kila mtu na kwao. Wajalie wazazi washukuru kunizaa, so wanatokwa machozi mwanetu anakesha baa. Wazidishie mapenzi popote watapokaa, wajalie mwisho mwema pindi itapofika saa. Maana safari tulonayo na hisi kaishafika, japo nyuma ya pazia pia sina uhakika. Mambo yenye kuvutia sija kaniteka, nisije nikaangamia mwisho nikashindwa kutoka. Niepushie mbali mambo ya kwenda kwa waganga, sio kuswali tayari mimi naiwaza maiti changa. Yani mchana jua kali nawaza kuvua sanda, sio mtoto wa miezi 2 mwenye asili ya kimanga. Najua y plus y hii imeharamishwa, ila x plus y hii imehalalishwa. Nipe matumizi mazuri nijue kutumia kichwa, nisijifanye seremala kumbe ni kazi ya mchwa. No one above the law but God is perfect. Sometimes if you know what the source of respect. Imani yangu ijaze mbele nisije nikalosti, kuna mambo nikiyafanya mbeleni yatanikosti. Naomba unifungulie wafuasi waliowema, imani utuzidishie tuweze kushikamana. Ya Rabbi usiniachie pabaya nikajazama, riski nikunjulie niondoshie lawama. Mitihani ya dunia isinifanye nikufuru. Ya Rabbi niondoshee walopanga kunidhuru, nifungulie pande zote nisiwe kama kunguru, halali ni uvae yani niwe na uhuru. Nijalie kwenye dini niwe mwenye kujifunza, mambo ya kwenye jamii nisiwe mwenye kuyapuuza. Heshima niliyonayo niwe mwenye kuitunza, imani ipindukie japokuwa si wa kwanza. Tujalie mwisho mwema sote Waislamia, tupe subra na rehema tuwe wenye kutubia. Tujalie kizazi kizuri kilotulia, iwe faida kwa wazazi wapo watatangulia. Pindi nitapoona kosa ya Rabbi nitakemea, jalie ujumbe wangu uwe wenye kuenea. Na walosikiliza kuna mengi yanafuatia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.